Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani kutoka hapa Bongo5 Minute Mando. Nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Samir, so tunakutana kwa ajili ya kuletea habari zetu za kiburudani za moto sana. Leo na story kama tatu, sio nyingi sana. Na issue ya Marioo ya juzi na Amara pamoja na Paula, lakini pia na issue ya Harmonize na Ibra, alafu then tunamaliza na issue ya Diamond ya wapi? Tarime. Juzi siku ya Jumamosi jioni, kulikuwa na event kubwa sana ambayo imetokea. Kulikuwa na event ambayo imetokea maeneo ya White Sand Mbezi, event ambayo ilikuwa Marioo anasherekea birthday ya mwaka mmoja ya mtoto wake Amara. Marioo pamoja na Paula, kwa sababu huwezi kutaja tu Marioo peke yake, utataja Marioo na Paula kwa sababu wote ni mastaa maarufu. So mastaa wote maarufu. Ni tukio ambalo lilihusisha mastaa wengi sana walialikwa. Of course ni tukio la mastaa, la watu maarufu, watu mashuhuri. Tukio ambalo lilihusisha sana watu mashuhuri, watu wanaofahamika zaidi. 90% ilikuwa ni watu ambao wanafahamika, na wakaenda kwa ajili ya kujumuika birthday ya kwanza ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula Amara, na tukio lilienda vizuri sana. Vizuri sana, mipangilio ilikuwa mizuri kabisa, na tumpongeze Marioo kwa kuunveil mtoto wake Amara kwa mara ya kwanza, so cute. Yeye ni pamoja na Paula, na kuja kujumuika na watu, ndio dua zenyewe, kuombewa dua, ndio maisha yalivyo. Kuna vitu hatuwezi kuviepuka kwenye maisha, ndio kama hivyo ambavyo vimetokea pale. So tukio limeenda vizuri sana kama ilikuwa limepangwa. Marioo kaimba baadhi ya nyimbo, yule dogo Pattern kaja kaimba wimbo, Harmonize kaimba, you understand? Akina Nandy walikuwepo, akina Billnass, Chino kaja mbele pale. So ukiangalia ni tukio ambalo mastaa walimuunga mkono Marioo. Na upande wa kike siwezi kusema Paula aliwaita, lakini mimi naamini kabisa ni Kajala, kwa sababu Kajala ni kubwa, ana marafiki wengi na ni maarufu, akina Hamisa Mobetto, akina Aunty Ezekiel, akina Jacqueline Wolper na mastaa wengine wa kike walihudhuria, walimsupport sana Kajala na binti yake Paula. Na ukija kwa mastaa wa kiume the same. Lakini ukiangalia upande mwingine alikuwepo Majani ambaye ndo baba mzazi wa Paula, na Marioo pia alikuwepo mama mzazi wake kazungumza pale, mzazi wake wa kike kaongea mama yake na Marioo, lakini huku Majani pia kaongea, Kajala kaongea, wamebless kiukweli. Majani ameeleza namna ambavyo wanaishi kwa amani na hajawahi kupelekewa kesi. Yes, hajawahi kupelekewa kesi yoyote na Marioo na Paula kwake kwamba wamegombana au nini. Of course magomvi yapo, kupishana kupo, lakini hajawahi kukutana na kesi kama ile na nini. So yeye yuko happy kama baba. Unajua mzazi anafurahi anapoona mtoto wake anaishi maisha mazuri, yani ya furaha. Sio mazuri yenye pesa, maisha ya furaha. As long as mtoto ndo anafurahia maisha. Mwache afurahie maisha. Usitake kumforce aende unapopataka wewe wakati haendi kufurahi. Mwache aishi maisha ambayo yeye anayafurahia. Ndio furaha ya Majani na wazazi wake. So wametoa usia pale, wamezungumza vitu vingi sana, na ilikuwa dope, ilikuwa poa kabisa, ilikuwa perfect. Na nimependa ilivyokuwa limeandaliwa corporate, halina makelele mengi, ilikuwa corporate kabisa. Lakini kwangu mimi nahisi kuna kitu hakikukaa sawa kwenye swala la Harmonize na Kajala. Yaani pale hapa mimi lazima nimwambie Marioo kweli. Ukiwa maarufu, yani kwa hivi Harmonize ana brand kubwa sana. Yaani brand ya Harmonize inawezekana hata mara mbili Marioo. Yaani brand ya Harmonize is too big bro. Unakuja kwenye brand ya Kajala too big kuliko ya binti yake Paula. So ukiangalia tukio ambalo lilikuwepo pale, watu waliokuwa na brandi kubwa walikuwa ni Harmonize. Ushaelewa? Walikuwepo wengi akina Paula, I mean Hamisa. Lakini sidhani kama Hamisa anaweza kaifikia brand ya Harmonize. I don't think so. Huh? Nahisi Harmonize ana brand kubwa pale kuliko wale wote ambao walikuwepo pale. Mtu ambaye alikuwa na brand kubwa ni Harmonize. Na ndio ilikuwa ni jicho hata la kamera zote. Jicho la kamera zote lilikuwa kwa Harmonize. Yaani kamera zote zilikuwa zikimulika wewe zikazunguka, lazima zita switch zinaenda kwa Konde, kwa sababu ndio brandi kubwa ambayo ilikuwepo kwenye eneo la tukio. Wala hata tutake kuivuta sana, brandi kubwa iliyokuwepo pale ni Harmonize. Sasa njoo mix na ya Kajala, maana yake inakuwa ni brandi kubwa sana ambazo zimeungana pale. Sasa shida ilikuja baada ya Harmonize. Mimi naweza nikasema hivi kabisa, Harmonize kutaka upepo kupitia tukio la Amara, yaani hiyo lazima tuzungumze. Brother Harmonize, I'm so sorry for that. Wewe umeenda pale una intention zako, umeenda pale na malengo yako, hicho lazima tukubali. Harmonize umeenda pale ukiwa na target zako. Yes, ukiwa msanii, ukiwa na brandi kubwa, ukiwa msanii mkubwa, hutakiwi kuwa na roho mbaya, ila unatakiwa kuwa selfish kwenye content, kwenye maudhui. Lazima uwe selfish. Kwa nini nasema lazima uwe selfish? Ukiandaa tukio lako, hakikisha wewe ndio unakuwa king of that event. King of tukio umeandaa wewe, bajeti za kwako, hela yako, umewekeza muda wewe, make sure you are the king bro. Kama ni la mwanamke, you are the queen kwenye hilo tukio. Yaani wewe ndio unakuwa top of. Na ndio maana mastaa wengi wakubwa wakiandaa matukio yao hawawezi kualika watu wenye brandi kubwa zaidi yao. Eleweni vizuri hapa, msije mkasema kama mimi naenda against, labda najaribu kumwataki Harmonize. Tunaongea vilivyopo, halafu wewe ndo utajaji. Star yoyote mkubwa kwenye tukio ambalo wewe unataka kung'aa kwenye hilo tukio, unataka uonekane shine, huwezi kualika mtu ambaye ana brandi kubwa. Una uwezo ukaalika mtu ana brandi kubwa, sio kesi. Lakini mimi nasema kwenye hilo tukio Harmonize ndio yeye kaenda na intention zake. Huwezi kuniambia Marioo, huwezi kuniambia acha kumwalika mtu kama Marioo Harmonize ambaye ana ukaribu na Kajala kwenye tukio la huyo binti wake, haiwezekani. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Lakini just kuwa selfish. Kwa nini nasema kuwa selfish? Sometimes mnaongea hata Kajala hapo umekosea. Nyie mmeenda na intention zenu na Harmonize kwenye tukio la binti mjukuu wako, na hata ukifuatilia video zote ambazo zimepostiwa mitandaoni na online media au media, it's only Harmonize na Kajala, not even Amara birthday party. Sio birthday party ya Amara, but Harmonize na Kajala ndio tukio lililo trend. So Kajala, kitu ambacho ungetakiwa kufanya ni nini? Harmonize, just tulia, relax. Tutakuwa na tukio letu, tutatrendi sisi. Hili tukio la Amara, baba yake na mama yake, acha wa trend. Nyie mmechukua upepo wote wa yule binti kwenye event ambayo kaandaa mtu mwingine, but nyie ndio mkaenda kufanya business zenu, mkaenda kutrend kwa sababu mlipanga hapo tunaenda ku-unveil mahusiano yetu, na kweli mkaenda ku-unveil mahusiano yenu, mme-unveil mahusiano yenu yakatrend kuliko hata mwenye tukio. Hata speech ya Majani leo ukimuuliza mtu Majani kaongea nini kwenye ile event, hajui. Ukimuuliza mtu kulikuwa na mama yake na Marioo pale, kazungumza nini, hajui. Paula kaongea nini, hajui. Marioo kazungumza nini kuhusu binti yao, hajui. Yule tajiri Lugumi kamwomba Marioo amweke tena, kaomba aoe pale pale. Watu wengi hawaja, hiyo story haijafuatiliwa. Tukio lililofuatiliwa ni Harmonize kurudiana na Kajala. Hilo ndio ilikuwa ni top of the topic. Sasa kuwa selfish, lazima ujaribu kuwaandaa na kuwaambia Harmonize ni mshikaji wako, lakini Harmonize wewe uchoyo wa nini my brother? Why? Tukio la Amara, Paula na Harmonize, I mean na Marioo. Kwa nini umeenda kwa intention ya kutengeneza kiki kwenye tukio la mtu? Huo ni uchoyo na roho mbaya. Yaani umeenda kwenye tukio la mwenzio, umeenda kutaka kutrendi wewe. Kwa sababu mimi huwezi kuniambia ile imetokea from nowhere. That was planned bro. Hiyo ilikuwa imepangwa. That was planned. Yaani wale walipanga kabisa tutafanya 1 2 3 4 kwenye tukio la Amara.
Manake Harmonize anajua, Kajala anajua. Hiyo ni issue ambayo wao walikuwa wameipanga. Lazima waka take attention kwenye tukio la Amara, which is not, sio sawa. Haiwezi kuwa sawa hata siku moja kwenye tukio birthday ya binti mdogo kama yule, badala watu wabaki na story atrend kama alivyo trend wakati anapostiwa. Vile vile kutengeneza pia fan base ya yule mtoto, kupata mashabiki, watu kumfollow na nini, kwa sababu umemfungulia account, ni mtoto wa star awe star, but kilichoenda kutrend ni kitu kingine. Ushaelewa? Mimi nakumbuka hata matukio ambayo walifanyaga wasanii ambao walishia kufanya matukio kama yale ni Diamond na Zari kupitia Tiffah, lakini pia Diamond na Tanasha kupitia yule Abdul yule Naseeb Junior. Kupitia Naseeb Junior, yes. Waliandaa matukio ya watoto wao, na kweli watoto wale walitrendi, na kweli watoto wao waliwakamata matukio. Kila mmoja akawa anazungumza, ho jamani, kwa nini mtoto kavalishwa kitu fulani? Kwa nini bibi fulani katunza? Kwa nini bibi yake katunza nguo moja? Kwa nini huyu hajamtunza? Kwa nini huyu kampa hela ndogo? Kwa nini fulani hajampa hela hii? Kwa sababu ni tukio lake, mtoto na trend, watu wanajaribu kudiscuss kwa nini mwingine hajatunza. Na ukiangalia pale kuna marafiki wengi wa Kajala hawajahudhuria. Kuna mastaa wengi walienda pale hawakutunza chochote kwa mtoto. Basi vile vingetrend kwa ajili ya mtoto, kwa mbona fulani hayupo, mbona Wema hayupo, mbona Lulu Michael hayupo, kwa sababu gani? At least kudiscuss, kuendelea kukuza hilo tukio la mtoto. But kilichoenda kutrend ni Harmonize Kajala. Ukiangalia katika posti zote, media zote ambazo zilienda pale, katika posti 20, posti 15 ni Harmonize na Kajala. Posti 5 tu. Na huwezi kuwazuia kwa sababu wale wanaangalia attention na content iko wapi. Media huwezi kuzuia kuposti waposti nini, wao wanaangalia content. Kama wangeiandaa lile tukio, bwana, hivi vitu vyenu mtaandaa tukio lenu. Mambo ya kutrendi Harmonize na Kajala, andaeni tukio lenu, tengenezeni tukio ambalo nyie mtatrendi wawili tu. Yaani hilo ni tukio special kwa ajili ya Harmonize na Kajala, but mmeenda kufanya kama surprise kwenye ile tukio la huyu binti, mmelimeza kabisa lile tukio lote. Kasi Marioo na Paula kuanza maisha mapya. Wanapendana, wanaendana, unahisi wakiishi kwenye ndoa itakuwaje? Basi speech zimetolewa pale, watu wamezungumza, watu hawajadiscuss kabisa na speech za wale watu, wamediscuss na Harmonize na Kajala. Mimi nasema kwenye hili Harmonize na Kajala mmemkosea Marioo na Paula. Harmonize brand yako ni kubwa kuliko Marioo. Kajala brand yako ni kubwa kuliko Paula. Yaani hicho lazima tukubali. Harmonize brand yako ni kubwa kuliko Marioo. Kajala brand yako ni kubwa kuliko binti yako Paula au Pauline. Manake wewe kama brand zenu na Harmonize ni kubwa, mkiunganisha hizo brand, ina maana hilo tukio nyinyi mnalimeza, attention yote inahamia kwenu. Ndicho kilichofanyika. Mngeacha kwanza ile tukio la huyu binti liende, nyie mnaandaa tukio lenu ambacho mtatoa gharama zenu wenyewe, mtalipia kama ni ukumbi wenyewe. Sasa hili tukio aliyelipia labda ukumbi mtu mwingine, aliyegharamikia kila kitu mtu mwingine, aliyeita media zifanye coverage kwenye event yake mtu mwingine. Nyie mmeenda kutrend kwenye tukio la mtu ambaye kaalika hizo media, kalipia ukumbi, kalipia vinywaji, kalipia chakula, kalipia kila kitu, na huenda kawalipia mpaka nyie kufika pale, sababu that was your business. Yaani ni kitu ambacho kinatangaza brand yenu. That was so bad. Hiyo ni mbaya kwa mtu ambaye ni mtu wenu wa karibu. Yaani kwenye hilo tukio huwezi kuona media zinamilika Marioo. Yaani kila saa. Kwanza ikafika muda Juma Lokole event inaendelea. Come on man, come on bro. Juma Lokole event inaendelea kule. Juma Lokole kaenda kumchukua Kajala. Angalia hiyo social ilivyokuwa imepangwa vibaya. Ndio maana nimekwambia ilikuwa that was planned bro. Juma Lokole kaenda kumchukua Kajala, alikuwa kakaa kule. Kukuru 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 kukuru. Kamleta kwa Harmonize. Angalia, halafu event inaendelea. Nisikilize vizuri. Event inaendelea, tukio linatakiwa kufanyiwa coverage, watu wanaozungumza. Juma Lokole kaenda kumchukua Kajala.
Akamleta alipokuwa kakaa Harmonize, kawaunganisha. Media tena zote zikahama. Badala media zikae zinafanya coverage ya event ya Marioo, watu online wakahama wote. Yaani ukiona wamekutanishwa Harmonize na Kajala, hiyo ni content, huwezi kuwalaumu media. Kosa ni Juma Lokole, Harmonize na Kajala. Media zikaacha kufanya coverage ya tukio la mtoto ambalo linaendelea mbele kule kwenye stage, wakahamisha macho wakaleta kwa Harmonize. Harmonize na Kajala wakasimama pamoja, mara wanafutana jasho, mara wanakisiana, mara wanamkumbatia, mara nini. Hebu just vuta picha, unahisi kamera zitakuwa wapi ya ile, kwa sababu ilikuwa ni beach pale White Sand, watu wengi wanaifahamu ile beach, sehemu ya garden. Katikati ya meza ambayo imewekwa pembeni pale kuna kiringe kimezingirwa hivyo, watu wamesimama. Inaleta picha gani? Tuonge tu kawaida, labda tuseme mimi naongea vibaya kwa Harmonize. Katikati ya event, tukio linaendelea, watu wafanywa kufanya coverage. Harmonize na Kajala wamesimama na Juma Lokole, media zimewazunguka. Yaani media ndo zimewazunguka, taa zote zimemulikwa kwao, wao ndo wanarekodiwa. Halafu mbele event ya Pauline, Marioo na Amara inaendelea. Waache kuconcentrate na event ya mtoto. Wewe unahisi ni sahihi? Aya, wewe unahisi ni sawa? Hebu wewe tukuulize wewe. Eh? Yaani event inaendelea, watu wameconcentrate, nyinyi mnahamisha kamera zinaanza kufanya coverage kwa mtu ambaye kalipia hizo kamera. Kalipia media zije pale. Kalipia event, kalipia vinywaji, kalipia chakula, kalipia eneo, kalipia viti mlivyokalia, kalipia kila kitu. Anaacha kufanyiwa coverage, mnakuja kufanyiwa coverage nyie, alafu mmetengeneza kikao katikati ya event. Kwa nini niseme Harmonize plani zao zilikuwa ni kuharibu lile tukio na Kajala? Harmonize, Kajala, Juma Lokole. Kwa nini nisiseme kwamba plani zao zilikuwa ni kuharibu, kutake attention na lile tukio? Utasema nakosea? Next time Omari, next time mtu anayekuja kwenye coverage waambie kabisa tunakuja kwa ajili ya event 1 2 3. Hatuji kwa ajili ya watu kutafuta kiki. Simple. Harmonize ni mshikaji wako, mwambie mapema ile tukio hili wameliharibu wao, tena na bibi yake, bibi mtoto, kwa sababu wote sasa hivi ni mababu, babu wa mtoto, bibi wa mtoto na anko Juma Lokole. Wao ndio wameharibu tukio, full stop. Wala hata hatutakiwi kuongea sana. Huo ni roho mbaya hiyo. Hiyo ni roho mbaya.